We thank you.
Baba, tunakushukuru.
We appreciate you.
Tunakushukuru.
You are our God, you are our King.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wetu.
We thank you for this year.
Tunakushukuru kwa ajili ya mwaka huu.
Lord, it's the beginning of our new year.
Ni mwanzo mpya wa mwaka wetu mpya.
Thank you.
Asante.
It's a year of visitation
Ni mwaka wa kujiliwa,
that you are going to visit us,
kwamba unaenda kututembelea,
visit our family,
utatembelea familia zetu,
visit our children,
utatembelea watoto wetu,
visit our businesses,
utatembelea biashara zetu,
our churches, our ministries,
utatembelea huduma zetu na makanisa yetu,
because it's the beginning of the year of visitation.
kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka wa kujiliwa.
Even in our nation,
Hata katika taifa letu,
July
mwezi wa 7
is the beginning of the year.
ni mwanzo wa mwaka.
So we thank you because of what I begin to do
Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu ya yale ambayo umeanza kuyatenda
and what you are going to continue to do.
na kwa sababu ya yale ambayo utaendelea kutenda.
Jehovah, mighty King, mighty God,
Yehova Mungu mkuu, mfalme mkuu, tunakushukuru.
we appreciate you. You are worthy, worthy to be praised, to be worshipped, because you are our King.
Unastahili kusifiwa, kuabudiwa, kwa sababu wewe ni mfalme wetu.
Thank you, Father.
Asante Baba,
In Jesus' mighty name.
katika jina kuu la Yesu.
And let people say amen.
Na watu wote walisema amen.
Say loud, amen.
Amen.
Give Jesus a big clap this evening. Thank you.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Asanteni sana.
You may be seated.
Tafadhali kaa.
You are welcome, all of you.
Karibuni sana ninyi nyote.
Introduction will be done tomorrow.
Tutafanya utangulizi au utambulisho kesho,
But tonight we start
lakini jioni ya leo tutaanza tu hivyo hivyo.
with prayers.
Tutaanza kwa maombi kwa sababu ni usiku wa kinabii.
It's a prophetic night. Tell your neighbor it's a prophetic night.
Mwambie jirani yako ni usiku wa kinabii.
There is no reason for us to be here
Hakuna sababu nyingine ya sisi kuwepo hapa
if we are not going to go home changed
kama hatutarudi nyumbani tukiwa tumebadilika,
and be loaded with God's blessing.
na kama hatutaenda nyumbani tukiwa tumejawa au kusheheni baraka za Mungu.
We might as well stay in our houses,
Ingekuwa bora hata tukae manyumbani kwetu
in our states,
au kwenye mikoa yetu
or in our country.
au kwenye taifa zetu.
But because we have come for a purpose,
Lakini kwa sababu tumekuja hapa kwa kusudi maalum,
God will grant the desires of our heart.
Mungu atakutana na haja ya mioyo yetu.
Only one person heard that.
Mtu mmoja tu ndio amenisikia.
I said that God will grant the desires of our heart.
Nimesema Mungu atajibu haja au maombi ya mioyo yetu.
The desires of your heart will be granted by God.
Matamanio ya moyo wako Mungu atakutana nayo,
For with God there is nothing that is impossible.
kwa kuwa mbele za Mungu hakuna kisichowezekana.
We are living in a very dangerous time.
Tunaishi katika nyakati zenye hatari sana.
The Bible says, the whole world lieth in wickedness.
Biblia inasema dunia nzima au ulimwengu mzima unakaa katika uovu, bali
But we are of God.
sisi ni wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The whole world lieth in wickedness,
Dunia nzima inakaa katika uovu, lakini wewe na mimi ni wa Mungu.
but we are of God. No matter what is going on all over the world,
Haijalishi ni kitu gani kinaendelea duniani kote, ushindi wetu ni wa uhakika.
our victory is sure. Our victory is sure.
Ushindi wetu ni wa uhakika.
I say your victory is sure.
Ushindi wako una uhakika.
I say your victory is sure.
Ushindi wa kwako una uhakika.
When you become victorious,
Utakapofanikiwa katika ushindi,
there is no way you cannot be successful.
hakuna namna ambaye hautakuwa mtu mwenye mafanikio.
You hear that? When you become victorious,
Utakapopata ushindi,
there is no way that will not be successful.
hakuna namna ambayo utakosa mafanikio.
And your victory
Na ushindi wako
depends on you understanding of whom you are.
inategemeana na wewe kujielewa au kujitambua kwamba wewe ni nani,
Of whom you are.
ya kwamba wewe ni wa nani.
Amen. Your victory
Ushindi wako
lies in understanding of whom you are.
inategemeana na wewe kuelewa kwamba wewe ni wa nani.
That scripture, give me it again. That scripture says in Thessalonians, 2 Thessalonians.
Katika Wathesalonike sura wa pili,
The Bible says, ye are of God,
Biblia inasema ninyi ni wa Mungu,
but the whole world lieth in wickedness.
bali ulimwengu au dunia nzima inakaa chini ya uovu.
Sorry, 1 John chapter 5,
Ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19.
verse 19. Look at that scripture, everybody. 1 John 5:19.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19.
And we know
Twajua,
that word we know is a very powerful word. To know
hilo neno twajua, kufahamu, kujua, inatambua au inakubali.
is to acknowledge. Is to acknowledge
Ni kwamba unakubali au unatambua
that you are of somebody.
kwamba wewe ni wa mtu fulani.
You are not of yourself.
Wewe sio wa kivyako vyako,
And you are not of this world.
na wewe sio wa ulimwengu huu.
And we know
Twajua
that we are of God.
ya kuwa sisi tu wa Mungu,
And the whole world lieth in wickedness.
na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
How many of you know that you are of God?
Wangapi wenu mnatambua kwamba ninyi ni wa Mungu?
Are you sure?
Una uhakika?
Can we read that scripture together?
Tusome andiko hilo.
In Kiswahili, 1, 2, read.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Read very loud in Kiswahili. 1, 2, read.
Soma tena kwa sauti. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Now let's read in English very loud. 1, 2, read.
Tusome kwa Kiingereza. And we know that we are of God. Whole world lieth in wickedness.
So you have to know
Lazima ujue
of whom you are,
ya kwamba wewe ni wa nani,
so that you can embrace your victory.
ili uweze kukumbatia ushindi wako.
When you embrace your victory,
Utakapokumbatia ushindi wako,
success will become inevitable.
mafanikio haikwepeki tena maishani mwako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Until you embrace your victory,
Ni mpaka utakapokumbatia ushindi wako,
you will not see success.
hautaona yale mafanikio
In your church, in your ministry, in your business, in your family.
kwenye kanisa lako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako.
You must embrace
Ni lazima ukumbatie
victory.
ushindi.
Hallelujah. You must embrace victory.
Ni lazima ukumbatie ushindi.
Now, victory becomes unattainable
Ushindi sasa haipatikani
until you know who you are.
mpaka utakapotambua kwamba wewe ni nani.
Who are you?
Wewe ni nani?
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You've got to be able to speak with all boldness
Ni lazima ujifundishe namna ya kuongea kwa ujasiri wote
that I am a child of God.
na kutangaza kwamba mimi ni mtoto wa Mungu,
No matter the circumstances,
bila kujali hali inayokuzunguka, bila kujali mazingira yanayokuzunguka, bila kujali watu wanasemaje.
no matter what is around, no matter what people are saying, I am a child of God.
Lazima useme mimi ni mtoto wa Mungu.
I know whom I belong to.
Lazima useme najua mimi ni wa nani.
I belong to God.
Mimi ni wa Mungu.
So if I belong to God, God belongs to me.
Kwa hiyo kama mimi ni wa Mungu, basi Mungu pia ni wangu.
I am his child.
Mimi ni mtoto wake.
He is my father.
Yeye ni baba yangu.
God is my father.
Mungu ni baba yangu.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
And because I am a child of God, I am entitled to victory.
Na kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu, ninastahili kupata ushindi.
I am entitled to victory.
Ninastahili kupata ushindi.
And if I can embrace the victory of God,
Na kama nitaweza kukumbatia ushindi wa Mungu, mafanikio hayatakwepeka maishani mwangu.
success will be inevitable. Success will be inevitable.
Mafanikio haikwepeki tena kwangu.
Small work,
Kazi ndogo,
great reward.
mafanikio makubwa, thawabu kubwa.
Small work, great reward.
Kazi wastani, mafanikio au thawabu kubwa.
Small prayer,
Maombi kidogo,
great answers.
majibu makuu.
You know what I'm talking about.
Unanielewa? Lakini
Some of you have been praying and praying and praying, nothing is happening.
wengine wenu mmeomba kwa muda mrefu sana, hakuna kinachoendelea.
You know why?
Kwa nini?
It's not because you don't know how to pray.
Sio kwa sababu eti hujui kuomba.
You know to pray.
Wewe unajua kuomba.
But the problem lies here.
Lakini tatizo liko hapa.
Do you know
Je, wajua
of whom you are?
ya kwamba we ni wa nani?
Do you know of whom you are?
Je, unajua ya kwamba we ni wa nani?
Until you know who you belong to,
Ni mpaka utakapotambua kwamba wewe ni mali ya nani, hauwezi kujua kwamba wewe ni nani.
you cannot know who you are. When they called me, Nita, Olam, Olam Mustafa, I say yes.
Waliponiita Olam, Olam Mustafa, nitaitika ndio.
Why?
Kwa nini?
Because Mustafa
Kwa sababu Mustafa
was my father.
alikuwa aliyenizaa baba yangu.
I say was because he's dead.
Nasema alikuwa kwa sababu ameshakufa.
Are you hearing me now?
Unasikia?
So I know that physically
Kwa hiyo mimi nafahamu kwamba katika ulimwengu wa damu na nyama
I was born by my father.
nilizaliwa na baba yangu.
Without my father,
Pasipo huyo baba yangu nisingekuwepo.
I will not be there. Though my father couldn't have done it alone.
Japokuwa baba yangu peke yake asingeweza kufanikisha hilo,
He has to collaborate with my mother.
ilibidi afanye kazi pamoja na mama yangu.
So I am a product of the fight that they did.
Kwa hiyo mimi ni uzao wa hiyo mashambulizi ambayo walifanyana.
You understand what I'm saying now? They fight.
Wao walikutana.
They fought together. So I am the product.
Walikutana pamoja na mimi ni uzao.
So I know that I am a son of Mustafa.
Kwa hiyo ninajua kwamba mimi ni mwana wa mtu aliyekuwa anaitwa Mustafa.
So what belonged to Mustafa
Kwa hiyo chochote ambacho ni mali ya Mustafa ni mali yangu mimi.
belonged to me. Why?
Kwa nini?
I don't need anybody to tell me that, oh, that house of your father is yours. I don't need anybody to tell me.
Sihitaji, unajua, mtu kuniambia kwamba eti hiyo nyumba ambayo ilikuwa ya baba yako ni ya kwako. Hapana, sihitaji.
But if I was an illegitimate child,
Lakini kama ningekuwa mwanaharamu,
if I was an illegitimate child,
kama ningekuwa mtoto ambaye ni mwanaharamu, nisingejua kamwe
I will never know what belonged to my father until somebody will tell me.
mali ya baba yangu mpaka mtu aje aniambie.
And even if they tell me, I may not be able to get anything because there are some people there that have never known me.
Na hata kama watu wakiniambia, ninaweza nisipate chochote, kwa sababu tayari kuna wengine pale ambao hawajawahi kunijua.
Are we together now?
Sijui kama mnanipata.
There are some people there that have never known me.
Kuna watu wengine pale kumbe ambao hawajawahi kunijua.
But if I am a legitimate child,
Lakini kama ningekuwa mtoto wa nyumbani pale
I grew up in the house, I know that is my father.
na nililelewa katika nyumba hiyo, ninafahamu kwamba huyo ndiye baba yangu.
Oh, hallelujah. So also you
Kwa ndivyo hivyo wewe
have to know who you belong to.
lazima utambue kwamba wewe ni wa nani.
You have to know who is your father.
Lazima ujue baba yako ni nani.
We are not fighting for physical inheritance.
Hatupambani kupata urithi wa ulimwengu wa damu na nyama.
We are not fighting for the physical inheritance.
Hatupambani kupata urithi katika ulimwengu huu.
We need our heavenly inheritance.
Tunataka urithi wa kimbinguni.
So if we need heavenly inheritance,
Kama tunataka urithi utokayo mbinguni,
we must belong to heaven.
lazima tuwe mali ya mbingu hizo.
We must belong to heaven.
Lazima tuwe mmojawapo wenyeji wa mbinguni.
And in order to belong to heaven,
Na ili uwe mmojawapo,
we must be a product of heaven.
lazima tuwe uzao wa mbingu hizo.
We must be a product of heaven.
Lazima tuzaliwe na mbingu hizo.
And that's why Jesus said, when you pray, pray this way: Our Father.
Na ndio maana Yesu alisema, unapoomba, omba namna hii: Baba yetu.
Don't pray our God.
Usiombe e Mungu wetu, kwa sababu kiwango ulicho nacho sasa
Because the level that you are now is the level that you should know him beyond being a God to you.
ni kiwango ambacho wewe unapaswa kumfahamu zaidi ya kuwa tu Mungu kwako. Unapaswa kumfahamu zaidi ya kiwango hicho.
Aliwaambia hivi,
He said this to them.
ukiwa unataka kufanya maombi,
When you want to pray,
usiseme Mungu wangu au Mungu wetu ulioko mbinguni. Hapana.
don't say our God who is in heaven. No.
Sema hivi, Baba yetu.
Say this: our Father.
Now anataka wewe uondoka mahali ulipo, kwa sababu mahali ulipo sasa hivi unamuona kama Mungu tu,
He wanted you to move from where you are, because where you are right now, you are only seeing him as a God.
na ukimwona kama Mungu tu huna urithi kwake, kwa sababu watu wengi wanamuona kama Mungu.
But if you only see him as a God, you have no inheritance in him. Because many people see him just as a God.
Hata kama hawaamini wanajua ni Mungu.
Even if they don't believe in him, they know he is the God.
Hata wengine ambao wanasema hakuna Mungu wanajua kuna Mungu.
Even those people who say there is no God know that he is God.
Hata kama wamefuta bangi yao hakuna shida, wanajua kuna Mungu.
Even if they smoke ganja, they know that he is God.
Umeelewa kitu naongea sasa hivi?
You understand?
Sasa wewe
So you now,
sasa umeanza kunifuata.
God is saying you have started to follow me.
Umeanza kunifuata.
You have started to follow after me.
Mimi ni mtoto wake Yesu Kristo.
I am his son, Jesus Christ.
Mimi ni mtoto wake Yesu Kristo.
I am his son, Jesus Christ.
Are you hearing me now? Wewe ni mwanafunzi wangu.
You are my disciple.
Lakini nawaambieni sasa, usiombe jinsi ulikuwa unaomba tena.
I'm telling you now, you disciples, don't pray as you were praying before.
Usiseme Mungu wetu.
Stop praying our God.
Sema Baba yetu.
Start praying like you say, my Father, our Father.
Sasa ukielewa hiyo kwamba ni Baba yetu, then unaingia kiwango ingine.
If you understand that he is our Father, it means you get to another level.
Utaacha kusema baba yetu, utaanza kusema baba yangu.
You will stop saying just our Father. You will start saying my Father.
Ukifika hapo sasa,
When you get to that level,
then you know who you are.
utakuwa umetambua wewe ni nani. Ukianza kumuita baba yangu.
Give Jesus a big clap, hallelujah. Give Jesus a big clap, hallelujah.
Mpigie Yesu makofi.
I said give Jesus a big clap, hallelujah.
Mpigie Yesu makofi.
Now, we are starting now.
Sasa tunaanza sasa.
The Bible says, as he is in heaven,
Biblia inasema kama alivyo kule mbinguni,
so you are on earth.
ndivyo ulivyo wewe hapa duniani.
As he is in heaven,
Kama alivyo Mungu mbinguni,
so you are here.
ndivyo ulivyo wewe hapa duniani.
You are his representative here.
Wewe ni mwakilishi wake hapa duniani.
So you must know.
Kwa hiyo lazima ujue,
You don't need anybody to spell it out for you.
hauhitaji mtu yoyote kukufafanulia.
Are you hearing me now?
Unasikia?
We know that we are of God.
Twajua ya kwamba sisi ni wa Mungu.
Then I want you to go to another level.
Alafu nataka uende kwenye kiwango kingine.
You say, I know that I am of God.
Useme najua kwamba mimi ni wa Mungu.
You get that now? I know that I am of God.
Unanielewa? Ninajua ya kwamba mimi ni wa Mungu.
But the whole world lieth in wickedness.
Lakini ulimwengu mzima unakaa chini ya muovu.
John chapter 17, Jesus said, Father, I am not praying that you take them from here.
Yohana sura ya 17. Yesu alisema, Baba, siombi kwamba uwaondoe hawa watu wangu hapa,
Because the right thing to do right now,
kwa sababu ambacho kingefaa sasa,
the right thing to do right now is to take them from here.
kitu sahihi ambacho kingefaa sasa ingekuwa kuwaondoa hapa.
But I don't want you to take them from here.
Lakini Baba, sitaki waondoe hapa.
I want you to keep them here.
Naomba uwatunze wakiwa hapa.
Say, I want you to keep them here.
Naomba uwatunze wakiwa hapa.
So you have the keeping act of God upon your life.
Kwa hiyo ujue ndugu yangu kwamba utunzaji wa Mungu uko juu yako.
Hello? Don't sleep on me now.
Usilale sasa.
Read that scripture. 1, 2, read.
Tusome. Mimi siombi kwamba
Okay, now wake up. Read it now. 1, 2, read. Again, soma tena. 1, 2, soma.
Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Kutoka wapi?
Ulimwengu.
Kutoka wapi?
Ulimwengu.
Kutoka wapi? Ulimwengu. Sema ulimwengu.
Ulimwengu.
Ulimwengu, sawa. Usisahau hiyo sasa. He said, I pray not that thou should take them out of the world.
From where? From the world. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu.
Do you get that now?
Unapata hiyo?
Don't take them out of the world.
Usiwaondoe ulimwenguni.
Why?
Kwa nini?
Because the world is full of evil.
Kwa sababu dunia imejaa uovu.
That is why he said, but keep them from the evil.
Bali uwalinde na yule muovu.
Now let's go back to our scripture, First John.
Turudi katika waraka wa kwanza wa Yohana.
He said, and we know that we are of God.
Alisema pale, na twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu,
And the whole world lieth in wickedness.
na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
The word wickedness means evil.
Maana ya uovu ni kitu kibaya, ubaya.
But evil.
Ubaya.
The word is evil.
Ulimwengu ina ubaya.
But Jesus has prayed in John chapter 17,
Lakini Yesu ameomba katika Yohana sura ya 17
verse 15.
mstari wa 15.
He said, I pray not that thou should take them out of the world.
Alisema pale, mimi siombi kwamba uwaotoe katika ulimwengu.
I did not say you should take them out of that wickedness.
Sijasema eti uwaondoe katika maovu hayo.
I didn't say you should take them from out of that evil.
Sikusema uwatoe katika ubaya au mabaya hayo.
Because I need them inside that evil.
Kwa sababu nahitaji wabaki katika mabaya hayo.
I need them inside that evil.
Nahitaji wabaki katika maovu hayo.
But the only thing I am praying is that you should keep them.
Lakini jambo pekee ambalo ninawaombea ni kwamba uwatunze.
The word to keep means to protect.
Maana ya kutunza ni kulinda.
When they turn to the right,
Wakienda kulia, walinde.
protect. To the left, protect.
Kushoto, walinde.
To the back, protect.
Wakienda nyuma, walinde.
To the front, protect.
Mbele, walinde.
Why?
Kwa nini?
Why must we be here?
Kwa nini tuendelee kubaki hapa?
Because there are still some people
Ni kwa sababu bado kuna watu wengine
that need to turn to Jesus Christ.
ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo.
And God cannot come down to minister to them.
Na Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni na kuwahudumia.
And Jesus will not come the second time.
Wala Yesu hata kuja mara ya pili kuwashuhudia.
Only that one time.
Alikuja tu mara hiyo ya kwanza.
The next time that he's coming, is coming to rule.
Atakaporudi mara ya pili, anakuja kutawala.
So you are to be here
Kwa hiyo wewe na mimi tunabaki hapa
to fulfill or accomplish the work that is started.
ili tutekeleze au kuhitimisha au kukamilisha kazi ambayo Yesu alianzisha.
Are we together now?
Amen.
And that is why he said, keep them.
Na ndio maana alisema walinde, watunze.
Hallelujah.
Amen.
Because God is keeping us,
Na kwa sababu Mungu anatulinda au kututunza, na kwa sababu tunajua ya kwamba sisi ni wanani, basi ushindi ni wa kwetu.
and we know of whom we are, then victory is ours. And if we can have the victory, then success is ours.
Na kama tutaweza kupata huo ushindi, basi mafanikio ni mali yetu.
The question is, now that I know of whom I am,
Swali ni hili. Sasa kwa sababu nimejua mimi ni wa nani,
how do I embrace the victory?
nitawezaje kukumbatia ushindi?
Are we together tonight?
Ndio swali. Tuko pamoja?
Just an introduction.
Ni utambulisho tu au utangulizi.
How do I embrace that victory?
Nitawezaje kukumbatia ushindi ule?
How do I embrace victory?
Nitawezaje kukumbatia ule ushindi?
Let me start by asking you a question.
Naomba nianze kwa kukuuliza swali.
Can a child that did not write an exam pass the exam?
Je, mtoto ambaye hajaingia darasani na kuandika mtihani anaweza kufaulu mtihani huo?
Talk to me now.
Hebu sema.
Can someone that has not sit for an examination Pass the exam?
Je, mtu asiyeingia na kuandika mtihani fulani anaweza kufaulu?
How do you say somebody get victory?
Unasemaje kwamba mtu amepata ushindi?
How do they get victory?
Mtu anapataje ushindi?
You get victory.
Unapata ushindi.
Oh God, help me. Victory is not a prize that you take.
Ushindi kumbe sio tuzo ambao unachukua.
Victory is what you work for.
Ushindi ni kitu ambacho umekifanyia kazi.
You work to get victory.
Unafanya kazi fulani ili upate ushindi.
Maybe you fight and you win.
Labda ulipigana na ukashinda.
Maybe you play the game of football
Labda ulicheza mpira na ukashinda.
and you win. Maybe you write the exam and you win.
Labda uliandika mtihani na ukashinda.
But if you don't do something, you don't get something.
Lakini bila kufanya kitu fulani au jambo fulani huwezi kupata ushindi.
So we are here to fight for our destiny.
Kwa hiyo tuko hapa kupambana, kupigana kwa ajili ya kupata hatima yetu.
We are here to welcome our God
Tuko hapa kumkaribisha Mungu wetu
and to tell him that we belong to you.
na kumwambia kwamba sisi ni mali yake.
And because we belong to you,
Na kwa sababu sisi ni mali yake,
no matter any battle that we engage in,
haijalishi ni aina gani ya vita tunashughulikiana nayo, atatupa ushindi.
you deliver victory to us. And when we get victory, success will be inevitable.
Na tutakapopata ushindi, mafanikio yatakuwa mali yetu.
Success will be inevitable.
Mafanikio yatakuwa mali yetu.
Hallelujah.
Amen.
Rise on your feet.
Tusimame watu wote.
Rise on your feet.
Tusimame watu wote.
Rise on your feet.
Simama watu wote.
Rekabayas. Don't take him anywhere. Put him there.
Muweke hapo hapo.
That's just right there.
Vua hiyo miwani.
Open your mouth and begin to pray in the Holy Ghost.
Anza kuomba katika ndimi za Roho Mtakatifu.
Pray in the Holy Ghost.
Acha alale tu pale, hamna shida.
Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost.
Omba katika ndimi za Roho Mtakatifu.
Mazu pregedia, azeto pregedia zatea.
Mazesekete bredoskanti ashota bandeleleoskia warakete vasoso fala na madekata bareke se prakoshka zesekete prekedeleboshka barene nebosikapa rene neboskoto.
Mahaya ze. Don't sit down. Don't sit down. Don't sit down. Right on your feet, everyone. You must fight for your destiny.
Ni wakati wa kazi, kila mtu simama, lazima upambane, lazima upiganie ushindi wako na hatima yako.
You must fight for your destiny.
Masekete bregedeleboshka zaisekete bregedeleboshka zekete bregedelebosandelelebosa rikato bregedeleboshkondo.
Fight for your destiny.
Omba bakoso bregedeleboshka.
You must fight for your destiny.
Lazima upigane kwa ajili ya hatima yako.
You must fight for your destiny.
Lazima upigane kwa ajili ya hatima yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Rekete bregedeleboshka
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Now listen.
Sikiliza,
This week,
juma hili
the yoke will be broken.
hiyo nira itapasuliwa.
This week,
Juma hili
you will be delivered.
utakombolewa.
This week, the chain on your neck will be taken out.
Juma hili minyororo kwenye shingo lako itaondolewa,
The one that have been tying your ministry,
ambayo imekuwa ikifunga huduma yako, ambayo imefunga kanisa lako, ambayo imefunga hatima yako.
the one that have been tying your church, your destiny. It doesn't matter where they tie you.
Haijalishi ulifungiwa wapi.
Akiba gatube geteria.
Merise kete pradoske.
For we know, for I know that I am of God, and the whole world lieth in wickedness.
Kwa kuwa twajua, kwa kuwa najua kwamba mimi ni wa Mungu na ulimwengu wote unakaa chini ya mwovu.
And Jesus said, keep them.
Na Yesu akasema, watunze, walinde.
Keep them. You are being kept by God.
Unalindwa na Mungu.
So I want you to say this after me.
Kwa hiyo nataka useme hii baada yangu.
As we enter into the battle tonight,
Tunapoingia vitani jioni ya leo, sema katika jina la Yesu Kristo.
say in the name of Jesus Christ. I can't hear you. Say in the mighty name of Jesus Christ.
Sema katika jina kuu la Yesu Kristo.
Say in the excellent name of Jesus Christ.
Sema katika jina bora la Yesu Kristo.
I stand to fight
Ninasimama kupigana
for my destiny.
kwa ajili ya hatima yangu.
I stand to fight
Ninasimama kupigana
for my family.
kwa ajili ya familia yangu.
I stand to fight
Ninasimama kupigana
for my children.
kwa ajili ya watoto wangu.
I stand to fight
Ninasimama kupigana
for my ministry.
kwa ajili ya huduma yangu.
I stand to fight
Nasimama kupigana
for my church.
kwa ajili ya kanisa langu.
No devil
Hakuna shetani
will continue to prevail
ataendelea kutawala
over my destiny,
juu ya hatima yangu,
over my family,
juu ya familia yangu,
over my business,
juu ya biashara yangu,
over my ministry,
juu ya huduma yangu,
over my church.
juu ya kanisa langu,
In the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
I know who I am.
Ninajua mimi ni nani.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Say, I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Because I am a child of God,
Na kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu,
I am a God in the physical.
mimi ni Mungu katika uhalisia.
Do you hear what I said? Because I am a child of God,
Kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu aliye juu,
I am a God in the physical.
na mimi ni Mungu katika uhalisia hapa.
And I know,
Na ninajua
I understand
na ninaelewa
that I am a God.
kwamba na mimi ni Mungu.
Now be known unto you,
Sasa ijulikane kwako,
O ye wickedness of this world,
enyi waovu wa ulimwengu huu,
that I stand today
kwamba nasimama leo
to possess my possession.
kumiliki milki yangu.
Your time is over.
Muda wenu umekwisha.
I am taking over now.
Ninachukua nafasi ya utawala sasa.
Say loud, I am taking over now.
Nachukua nafasi ya utawala sasa.
Say loud, I am taking over now.
Nachukua nafasi ya utawala sasa.
Open your mouth and begin to take over.
Chukua, anza kutawala, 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 anza kutawala.
Take over. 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 Begin to take over. It doesn't matter what is going on in your life.
Haijalishi kinachoendelea kwenye maisha yako.
It doesn't matter what the enemy is doing.
Haijalishi
It doesn't matter what is going on in your family.
kile ambacho anafanya adui. Haijalishi.
Take over.
Haijalishi kinachoendelea kwenye familia yako.
Take over.
Tawala sasa.
Don't look at anybody.
Tawala sasa.
Don't be distracted.
Usimtazame mtu yeyote. Usimtazame mtu yeyote.
This is the beginning of the journey.
Huu ndio mwanzo mpya. Huu ndio mwanzo mpya wa safari ya kutawala. Tangaza kwa kinywa chako. Tangaza kwa kumaanisha.
This is the beginning of the journey.
Huu ndio mwanzo wa safari yangu.
This is the beginning of the journey.
Nitatawala, nitamiliki miliki yangu yote.
This is the beginning of the journey.
Hakuna kitakachonizuia katika ulimwengu wa uovu.
Marika pagatupe geteriagata.
Rekete bregere, rekete bregere, rekete bregere, rekete bregere, rekete bregere, basikete brakodo, rekezike teke pa, raizozopa lalalaba, dengerelebo sakata, raizike teke te praka. Makoso ni mwanzo wa safari yangu ya kumiliki miliki yangu katika ulimwengu wa roho, na miliki miliki yangu yote katika uhalisia, na miliki miliki yangu yote. Hakuna kitakachonizuia. Nekete brekelelebosa. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes, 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 yes.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu.
Yes, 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 yes.
Nekete brakala la wasante.
Yes, yes, yes.
Hapa duniani mimi ni mwana.
You are not fighting enough.
Nekete brekelelebosa.
You are not fighting enough.
Haujaanza kupigana.
You are not fighting enough.
Haujamaanisha.
I don't understand what you are doing.
Sielewi unafanya nini.
I said this is your destiny.
Nasema hii ni hatima yako.
They messed up with your life.
Wameharibu maisha yako.
They messed up with your destiny.
Wameharibu hatima yako.
The wickedness has taken over everything.
Maovu yametawala maisha yako.
But you have the right to take them back.
Lakini una haki kuchukua.
Take them back.
Yarejeshe.
Take them back.
Yarejeshe yale.
Take them back.
Yarejeshe yote.
Take them back.
Yarejeshe yote.
Take your life.
Chukua uzima wako.
Take your church.
Chukua kanisa.
Take your church.
Chukua kanisa lako.
Take your ministry.
Chukua huduma yako.
Take your family.
Chukua familia yako.
Take your tomorrow.
Rejesha kesho yako.
Don't let it be in their hands.
Hatima yako isiwe mikononi mwao.
Don't let it be in their hands.
Isiwe mikononi mwao.
You know who you are now.
Nairejesha. Unajua wewe ni nani.
The word of the Lord has come to you.
Neno la Bwana imekufikia.
Neno la Bwana imekufikia. Neno la Bwana imekufikia.
Yes.
Neno la Bwana imekufikia.
The word of the Lord has come to you.
Neno la Bwana imekufikia.
Marika bagata bagate yaga.
Desekete braga, deseketeketeba, basukoto bregedebosa, makoto bregedebosa, maso bregedebosa, rizekete bregedebosa, razekete bregedebosa, bazekete bra, doshokoto bre, renekese bra, desekete bra, moshokoto bre, maseketeka, rasakataka, rekesakata, nasakata.
I can't see the pastor that are tired. I can't see pastor that are tired.
Sijui wachungaji waliochoka.
Mimi sione wachungaji ambaye wamechoka na hali yao.
Sioni wachungaji waliochoka.
Sijaona mtu ambaye amechoka na hali yake.
Rigeketeketeka.
Sijaona mtu ambaye amechoka na hali yake.
Rigeketeketeka. Rigeketeketeka.
Kama umechoka kweli, huwezi kuendelea hivyo.
Masokoto, masokoto, musokoto, musokoto, makosopa, masokoto, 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 masokoto,
Huwezi kufanya maombi hivyo. Shetani ametawala sana maishani mwako, ametawala sana biashara yako, ametawala sana huduma yako. Simama, ondoa mkono wake kwa jina la Yesu.
Narejesha, nokatakataba, narejesha heshima yangu, narejesha, baseketekita, batokotobra, rejesha heshima yako, rejesha nguvu za Mungu katika kanisa lako, rejesha upako ambaye Yesu alikupa, rejesha, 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 rejesha.
Yes. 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 Alabragataya. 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 Alabragataya.
Iridigeteketa, iridigeteketa, irigiketeketa,
Katusete. Rakatutute. Fight your way out.
pambana mpaka utoke, pambana mpaka utoboe, pambana mpaka utoke, pambana mpaka utawale, pambana mpaka umiliki, pambana.
Fight your way out. Fight your way out. Fight your way out. Fight your way out. This is the beginning.
Huu ndio mwanzo, tunaweka msingi.
We are laying the foundation. Yes, God has come to visit you.
Mungu amekuja kukutembelea, Mungu amekuja kukusaidia.
God has come to help you. Jesus said, keep them, keep them, keep them.
Yesu alisema walinde, watunze, utalindwa na Mungu.
You will be kept by God. Not to be useless.
Sio kwamba hautafaa, utalindwa na Mungu.
To be kept by God doesn't mean you are useless.
Haimaanishi kwamba huwezi.
To be kept by God doesn't mean you are a failure.
Kulindwa na Mungu haimaanishi umeshindwa.
To be kept by God doesn't mean you are supposed to be losing.
Kulindwa na Mungu haimaanishi kwamba unapaswa kukata tamaa.
Yeah, you are being kept by God to succeed, to be victorious, to have the power to take dominion, to subdue, to rule, to dominate.
Unalindwa na Mungu ili ufanikiwe, ili uwe washindi, ili uwe na nguvu, ili utawale, ili uweze kutii, ili utawale katika jina la Yesu.
That is your mandate.
Hiyo ndio kazi yako.
Open your mouth and fight.
Pambana, pambana, pigana, pigana, tawala, miliki miliki yako, rejesha upako, rejesha watu kanisani kwako, rejesha upako juu ya maisha yako, rejesha upako juu ya waimbaji, rejesha upako juu ya waombaji, rejesha upako juu ya wazee wa kanisa, vijana wa kike, rejesha utakatifu katika kanisa lako, miliki miliki yako, teka yote ni yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe hapa duniani ni Mungu. Chochote utakachosema kitatokea. Tamka kwa imani. Rekete bregadeleska. Birededesaka. Birededeskaka. Rekedegeskata. Rekedegeskata. Jejejejebatsakatabadada. Morikete bregadebosakata. Berelelebosekete braha. Rikabatata. Rikabaradada. Rejesha, rejesha, rejesha.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Now you are ready.
Sasa uko tayari.
As you are standing,
Ukiwa umesimama hivyo,
don't even take your Bible. Put it on the screen. Jeremiah chapter 1 verse 11.
weka Yeremia, usikae, usiketi.
Leave your Bible. Leave your Bible.
Acha Biblia yako, tutasoma kwenye screen. Yeremia sura ya kwanza.
This warfare,
Hivi vita ambavyo tunapigana,
you don't need to carry your Bible in your hand.
hauhitaji kubeba Biblia yako mkononi. Sasa ukibeba Biblia mkononi unaweza ukasumbuliwa.
When you carry your Bible in your hand, you'll be distracted. You know why?
Unajua kwa nini?
Bible is not to be carried with hand.
Biblia sio jambo la kubeba na mkono, ni jambo la kubebwa na moyo wako.
It's to be carried with your heart. Are you hearing me now?
Unanisikia?
The one that is inside.
Kile ambacho kiko ndani, neno la Mungu ambalo liko ndani yako, ndio hiyo neno ambayo inaleta matokeo.
The word of God that is inside is the one that brings results. Not the one that you carry and you are reading what they say.
Sio neno la Mungu ambalo unabeba kwenye karatasi ndio inaleta matokeo.
No. The letter kills and the spirit gives life.
Kwa sababu andiko huua, bali roho hutia uzima.
Moreover, the word of the Lord came unto me Saying, Jeremiah, what seest thou? Read it.
Tena neno la Bwana likanijia kasema, Yeremia, waona nini?
Today, we are not talking about Jeremiah.
Leo hatumzungumzii Yeremia.
We are talking about you.
Tunakuzungumzia wewe.
We are talking about you. We are talking about you.
Wewe mwenyewe.
We are talking about you.
Tunakuzungumzia wewe. Wewe uliyesimama hapa.
The word of the Lord has come to you tonight.
Neno la Bwana limekujia usiku wa leo.
And the word of the Lord is saying to you,
Na neno la Bwana linakuambia,
what do you see?
waona nini?
Do you see God in action in your life?
Je, unamuona huyu Mungu akiwa katika utendaji maishani mwako?
Do you see your victory?
Je, waona ushindi wako?
Do you see your success?
Je, waona mafanikio yako?
Do you see your breakthrough?
Je, waona upenyo wako?
Do you see your family moving forward?
Je, unaona familia yako ikisonga mbele?
Do you see those things that have been spoiled being repaired?
Je, unaona vile vitu ambavyo viliharibikiwa vikirekebishwa?
Do you see those things that have been stolen being restored?
Je, unaona vile vitu ambavyo viliibiwa vikirejeshwa?
Do you see healing instead of sicknesses?
Je, unaona uponyaji badala ya magonjwa?
Do you see life instead of death?
Je, unaona uhai badala ya kifo?
Do you see promotion instead of demotion?
Je, unaona kupandishwa cheo badala ya kushushwa cheo?
What do you see?
Je, waona nini?
Olam, what do you see?
Florence, waona nini?
Olam, what do you see?
Florence, unaona nini?
Then you are going to shout your name
Wewe utapaza sauti kutamka jina lako.
and ask yourself the question that must be answered by you, because nobody can answer that question.
Utatamka jina lako na kujiuliza swali ambaye wewe utajibu hiyo swali, kwa sababu hakuna anayeweza kujibu unaona nini.
The carrier of your eyes is you.
Anayebeba macho yako ni wewe binafsi.
The carrier of your eyes is you.
Ni wewe mwenyewe ndio umebeba macho yako.
What you see is what you see.
Kile unachokiona ndicho unachokiona.
And until you see it, it will not be yours.
Ni mpaka utakapokiona hakitakuwa chako.
What seest thou?
Je, wewe waona nini?
Are you ready? So I'm going to use my name,
Je, uko tayari? Mimi natumia jina langu.
and you use your name.
Na wewe taja jina lako
Loud.
kwa kelele kabisa.
You repeat what I say, but you use your name.
Utarudia hayo maneno, lakini kwa kutumia jina la kwako.
Olam,
Florence.
you say after her.
Mimi nikimaliza ndio utasema.
Olam,
Florence,
what do you see?
unaona nini?
That's a trial.
Hiyo tulikuwa tunafanya majaribu.
Let's do another trial.
Tufanye mazoezi tena.
Olam,
Florence,
what do you see?
je, waona nini?
Now, the way you say it matters.
Sasa namna ambavyo unauliza hiyo swali inaleta maana.
You don't say it as if they are forcing you to say it.
Usiseme kwa sababu ili mradi au umelazimishwa lazimishwa.
Because you have to say it with tenacity inside of you.
Lazima useme kwa kumaanisha, uulize kwa kumaanisha.
Are you hearing what I'm saying now?
Unanielewa?
Olam,
Florence,
what do you see?
unaona kitu gani?
Now, we are ready now.
Sasa tuko tayari.
When we finished, we're going to ask that question 7 times.
Tutakapomaliza tutajiuliza hilo swali mara 7.
When you finished, then you open your mouth.
Tutakapomaliza hiyo ya 7, utafungua kinywa cha kwako.
I don't care if there are 1,000 things that you see.
Sijali kama wewe unaona mambo mazuri 1000.
And by the grace of the mighty God that has put me here,
Na kwa neema ya Mungu mkuu aliyeniweka mahali hapa,
and by the anointing of this year,
na kwa upako wa mwaka huu, mwaka huu wa kujiliwa na Mungu, chochote ambacho utatamka kwamba unaona, chochote ambacho utakiona usiku wa leo, ndicho kitakachotokea maishani mwako kabla ya kongamano ijayo, kwa sababu huu ndio mwanzo wa mwaka wetu mpya.
this year of visitation, anything that you will say tonight, anything that you will see tonight, is that which will happen to you before the next camp meeting. Because this is the beginning of our year. Now, let me help you as a spiritual leader.
Ngoja nikusaidie zaidi Kama kiongozi wa kiroho.
Don't see useless things.
Tafadhali usione mambo ya rejareja, mambo ambayo hayafai.
Don't see small, small things.
Usione mambo madogo madogo.
See the impossibilities.
Ona, uone vile vitu ambavyo haviwezekani kikawaida.
See them becoming possible.
Vione vikiwezekana kwako.
See the things that are so hard.
Vione vile vitu ambavyo ni vigumu kabisa.
That one that the doctor said is impossible.
Hiyo ambayo daktari amekuambia hauponi kabisa.
See it possible.
Ione kwamba kuna uwezekano wa kupona.
See the church of 2 people, 20 people.
Ione hiyo kanisa lako la watu wawili ikiongezeka ikawa watu 20.
See it becoming 200 people.
Uione ikafanyika kuwa kanisa la watu 200.
See the lump coming out of your breast. Lump.
Ione hiyo uvimbe kwenye titi lako likidondoka lenyewe.
See the cancer coming out of your body.
Ione hiyo saratani katika mwili wako ikidondoka yenyewe.
See the cyst coming out of your womb.
Ione uvimbe mbalimbali kwenye mwili wako ikidondoka yenyewe bila matibabu.
See.
Ona.
Are you ready now?
Ona vizuri.
7 times. Please look at your neighbor and say, listen, don't disturb me.
Tutauliza mara 7.
Don't mess.
Tafadhali ongea na jirani yako.
Tell your neighbor, don't mess with me right now.
Mwambie jirani yako, kaa mbali na mimi usinisumbue.
You are everybody, you are on your own right now.
Kila mtu yuko peke yake.
Ola!
Florence,
What do you see?
unaona nini?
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 Ola!
Florence, unaona nini?
What do you see? Ola!
Florence,
What do you see?
unaona nini?
Ola!
Florence,
What do you see?
unaona nini?
Say, I see.
Sema naona.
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 Open your mouth and begin to say what you are seeing. Sema kitu ambayo unaona sasa.
Naona. Naona.
Anza kusema, what do you see?
Naona. Pronounce the things that you are seeing. Mention them. Mention them. Name them. Name the things you are seeing.
I see. I see. I see. Rabagate. I see. Yes, that's what I see. Yes, I see. I see. In the name of Jesus. I see. Begin to see. Endelea kuona. Usiache kuona. Usiache kuona. Lazima uone. Lazima uone. Ona baraka zako. Ona mafanikio yako. Ona ukombozi. Ona. Ona uponyaji. See. See now. Take them out. The word of the Lord has come to you. Now you can see. If you cannot see, Mungu asingesema unaona nini? If you cannot see, God would have said, what did you see? Kwa sababu unaweza kuona akakuuliza unaona nini? Naomba endelea kuone, endelea kuone, endelea kuone.
Continue to see. Continue to see.
Continue to see.
Endelea kuona. Endelea kuona. Usiache, usiache. Tamka, tamka unachoona. Tamka kile kisichowezekana. Tamka kile ambacho Mungu tu ndiye anajua. Tamka kile kisichowezekana. Tamka, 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 tamka.
Yes, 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 yes. It's not yet. Continue to see, continue to see.
Endelea kuona, endelea kuona, endelea kuona marejesho. Endelea kuona milki yako. Masikete brakos.
Yeah, I see them becoming great. I see. I see. I see enlargement. Librota gabahaya. Yes.
Ndio.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu.
Now listen.
Sasa sikiliza.
The Bible says,
Biblia inasema
God called those things that be not as though they were.
Mungu anaviita vile vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo.
So what you have seen
Kwa hiyo vile vitu ambavyo umeviona
is what you have seen.
ndio ulichoona.
I say what you have seen is what you have seen.
Kile ulichokiona ndicho ulichokiona.
You understand now? Now, seeing it alone is not enough.
Sasa kukiona tu peke yake hakitoshi.
Because there are people in the Hebrews,
Kwa sababu kuna watu katika kitabu cha Waibrania
they saw it afar off,
waliona vile vitu kwa mbali, lakini hawakufikia.
but they didn't get it. They saw it,
Waliviona vile vitu lakini hawakuvipata.
but they didn't get it. Moses begged for it.
Musa aliomba sana,
Just showed me.
nionyeshe tu, nionyeshe, nione tu kwa macho.
Let me just see it. He saw it.
Aliona, lakini hakuingia kwenye hiyo nchi.
He didn't enter. But the journey starts with seeing it.
Lakini kumbe safari inaanza kwa kuona.
Now that you have seen it,
Sasa kwa kuwa umeona,
then you are going to begin to pull it down.
basi utaanza kuivuta ije kwako.
Faith
Imani
is a force
ni nguvu
that pulls what you've seen in the spirit into the physical.
Ni nguvu inayovuta kile ambacho umekiona katika ulimwengu wa roho mpaka kionekane katika uhalisia.
So without faith,
Pasipo imani,
it will remain in the spirit.
Kile kitu chako kitabaki katika ulimwengu wa roho.
In Ephesians, the Bible says,
Katika Waefeso Biblia inasema
God has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
Mungu ametukirimia baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa roho au katika nyanda za mbinguni.
He has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places.
Ametukirimia baraka zote katika ulimwengu wa roho.
Now, because you have seen what is in the spirit,
Na sasa kwa sababu wewe umeona kile cha kwako ambacho kiko katika ulimwengu wa roho,
the money that you see in the spirit
hiyo pesa ambayo unaona katika ulimwengu wa roho
cannot be used in the physical.
Haiwezi kutumika katika uhalisia.
You need to bring the money that you see in the spirit
Unapaswa kuvuta hiyo pesa ambayo unaona katika ulimwengu wa roho iingie katika uhalisia
to the physical so that you can use it in the physical.
ili uweze kuitumia katika maisha ya kawaida.
The healing that you see in the spirit
Uponyaji ambao umeona katika ulimwengu wa roho itabaki katika ulimwengu wa roho mpaka uivute ifikie hapa.
will remain in the spirit until you pull it down. So faith is what brings what is in the spirit into the physical.
Kwa hiyo imani Imani ndio nguvu inayovuta kilichopo katika ulimwengu wa roho kuonekana katika uhalisia.
So how do you operate that?
Sasa hiyo unafanyaje kazi?
How do you operate that?
Unaifanyaje kazi?
The Bible says, Romans 10:17,
Biblia inasema katika Warumi 10:17,
faith comes by hearing.
imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
And by hearing the word of God, the word of Christ.
Na kwa kusikia neno la Kristo.
Jeremiah, the Bible says,
Biblia inasema katika Yeremia, katika mstari huo wa 11,
in verse 11, moreover, the word of the Lord came to me.
tena neno la Bwana likanijia.
The word of the Lord came to Olam.
Neno la Bwana likamjia Florence.
Faith comes by hearing, and by hearing the word of the Lord.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Bwana la Kristo.
Jeremiah said, the word of the Lord came to me.
Yeremia alisema neno la Bwana likanijia mimi,
So now the word has come.
na sasa neno limekujia.
Faith is up.
Imani imepanda sasa.
Faith is born.
Imani imezalishwa sasa.
Faith is created.
Imani imeumbika sasa.
The word of God is the creator of faith
Kwa sababu neno la Mungu ndio muumbaji wa imani
inside the child of God.
ndani ya mtoto wa Mungu.
Now that you have heard,
Na sasa kwa sababu umesikia, basi imani iko ndani yako tayari.
faith is inside of you. Now, how do I know? Now, don't clap.
Nitajuaje sasa?
Listen to me. This is serious.
Hebu sikiliza kwa makini.
How do I know that my faith is awakened?
Nitajuaje kwamba imani yangu imeamshwa sasa?
You will know by the way you talk,
Utajua kwa namna ambavyo unaongea sasa,
by the way you act.
kwa namna ambavyo unatenda sasa.
In the book of Mark chapter 9,
Katika kitabu cha Marko sura ya 9, Biblia inasema
the Bible says, whosoever shall say unto this mountain,
yeyote atakayeuambia mlima huu,
say to the mountain,
atakayeiambia mlima uondolewe na ukatupwe baharini, na hasiwe na shaka lolote moyoni mwake, bali ataamini kwamba anachokisema kitatokea,
be removed, be cast into the sea, but we not doubt in his heart, but we believe that what is saying will come to pass, and he shall have whatsoever is said.
na atakuwa au atapata chochote asemacho.
Are we together?
Tuko pamoja?
So your faith is awakened.
Kwa hiyo imani yako imeshaamshwa.
Now, you are going to begin to put those things down.
Sasa unaanza kuvuta hivyo vitu ambavyo uliviona.
You don't need the help of anybody.
Hauhitaji msaada wa mtu yeyote.
What you saw,
Kile ulichokiona, anza kusema napokea.
I receive. If it is healing, I receive.
Kama ni uponyaji, pokea hapa.
If it is husband, I receive.
Kama ni mume, pokea.
If it is a wife, I receive.
Kama ni mke, napokea sasa.
If it's a child, I receive.
Kama ni mtoto, sema napokea sasa.
Promotion, I receive.
Kama ni kupandishwa cheo, sema napokea sasa.
Increase, I receive.
Kama ni ongezeko, napokea sasa.
Multiplication, I receive.
Kama ni kuzidisha, napokea sasa.
Forwardness, I receive.
Kama ni kusonga mbele, napokea sasa.
Anything that you saw.
Chochote ambacho ulikiona.
The problem is, you do not know what I see.
Tatizo ni kwamba wewe hujui kile ambacho nilikiona, na mimi sikujua umekiona nini.
I do not know what you have seen. Open your mouth and begin to pull it down.
Anza kuvuta kwa imani yako kile ulichokiona katika uhalisia, kitoke kwenye ulimwengu wa roho.
Begin to pull it down. That's the end of it tonight. Put it. Begin to say. Begin to say.
Anza kutamka, ninapokea uponyaji wa kwangu, ninapokea mke wa kwangu, napokea mtoto wa kwangu, napokea kanisa lililojaa watu, napokea upako wa kwangu, napokea kusonga mbele.
Don't joke. Unless you are here to joke. Unless you are here to joke. Unless you are here to joke.
Labda kama umekuja tu kutembelea watu, lakini kama umekuja kupokea kile kile ambacho ulikiona, anza kuvipokea sasa, vivute, kwa sababu imani yako ndio nguvu ambayo inashusha hivyo vitu.
Yes, yes, yes. Begin to say. The same thing that you saw, begin to pull them down now. Faith is a force that brings it down. In the name of Jesus Christ.
Imani yako itashusha, italeta hivyo vitu, itavuta viingie katika uhalisia.
Yes, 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 yes. Yekarabo shatelia kateri andalabasa. Rikambo shateri andalabayasa.
Nikezebrekelele boska.
Begin to see.
Navuta.
Begin to bring them what you're seeing.
Anza kuvuta vile vitu ambavyo
Begin to bring them down. One more minute to bring them down quickly. Bring them down. Bring them down.
tunaendelea kwa dakika moja tu. Vishushe, vivute, viingie katika uhalisia maishani mwako.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Now lift up your hands and appreciate God.
Sasa inua mikono yako.
Thank God. Don't clap. Just thank Him with your word.
Yaani inua mikono, usipige makofi yoyote. Inua mikono.
Say, Lord, I thank you because I have them.
Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu nimevipata vile vitu ambavyo nimeona.
I have them.
Ninakushukuru kwa sababu ninavyo.
This is a camp meeting for testimony.
Hii ndio kongamano la ushuhuda wangu.
This is a camp meeting for testimonies.
Tamka kwamba hii ni kongamano kwa ajili ya ushuhuda wangu.
Open your mouth and thank God. Appreciate God.
Fungua kinywa chako mshukuru Mungu.
We appreciate you. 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 You have done it. You have done it. You have done it. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus Christ's name.
Amen.
Now let's give the Lord a big clap for what he has done.
Mpigie Bwana makofi makubwa.
Continue to clap. Continue to clap.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Continue to clap. Continue to clap.
Endelea kumpigia makofi.
Continue to clap.
Endelea.
Thank you.
Asante.